Haleluya.
Amina.
Kuepuka mtego wa muwindaji.
Amina.
Siku zote mwanadamu anayemwamini Mungu huwa anawindwa sana na mtego wa muwindaji.
Amen. Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Yesu akatupa neno hili leo ya kwamba kuepuka mtego wa mwindaji.
Amen. Amina.
Daudi aliyekuwa mpambanaji, aliyekuwa mwombaji, aliyekuwa mtu wa vita, anagundua ya kwamba ipo mitego ya mwindaji imetegwa kwa ajili yake, lakini maombi yake anamwomba Mungu ya kwamba Bwana uniokoe na mitego ya mwindaji pamoja na tauni iharibuyo.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Mahali ulipo iko mitego ya mwindaji imetegwa kwenye maisha yako.
Amen. Amina.
Kila unapopita, kila unapoenda, kuna mitego imewekwa.
Amen. Amina.
Inawezekana ni nyumbani kwako, inawezekana ni kazini kwako.
Amen. Amen.
Mitego hii inakuwinda mchana na usiku.
Amina.
Hata unapokuwa umelala, bado mitego inakuwinda.
Amen. Amina.
Lakini kwa kuwa Mungu alimwokoa Daudi na mitego hii ya muwindaji, ninajua Mungu yule yule atakuokoa na wewe.
Ndio. Amina. Amen.
Ipo mitego imekuwinda muda mrefu, inawezekana ni ya magonjwa, leo itakuepuka na utakuwa mzima.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Kama ni mitego ya mauti, haitakupata tena.
Amina. Amen.
Kuna watu wametegwa mitego ya ajali, mitego hiyo tunaitegua leo.
Amina. Ndio. Amina.
Kuna watu wametegwa mitego ya kukataliwa, hiyo mitego tunaitegua leo.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Mungu anasema kupitia nabii Ezekiel ya kwamba ole wao wanawake wale washonao hirizi juu ya kila kimo ili kuwinda roho za watu wangu ambao hawataki kufa wao, lakini wanawinda roho za watu wa Mungu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Kumbe mitego hii ni hirizi za wachawi, mitego hii ni makafara yao, mitego hii ni uchawi wao.
Amen. Amina. Amen.
Lakini leo tunawatangazia ole wao.
Amina.
Kama kuna hirizi ilitumwa nyumbani mwako ili kuwinda familia yako, aliyeituma leo tunamtangazia ole wake.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Yesu anasema nitanyang'anya hizo hirizi mikononi mwao na nitasimama kinyume nazo.
Ndio. Amina. Ndio.
Kama kuna hirizi yoyote imesimama kwa ajili ya maisha yako, wacha tumuombe Yesu leo akanyang'anye mikononi mwao hirizi za waganga.
Amina. Amen. Amina. Amina. Ndio.
Leo hazina nguvu tena, leo zitapokonywa kwenye mikono yao.
Amina. Amina. Amina.
Inawezekana ulipewa dawa ukaichimbia nyumbani, kumbe kuchimbia kwako umefungua mlango wa kuzimu ili mauti ikupate.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Leo natamka kwa jina la Yesu, hiyo hirizi ikamalizike na utakufa katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo. Leo ni leo.
Amina. Amen.
Kuna mitego umeikanyaga, miguu inakuuma, miguu inawaka moto, unaota ndoto za ajabu, presha imekupanda, visukari vimepanda.
Ndio. Amina. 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 Ndio. Amen.
Kumbe kuna mitego ulikanyaga.
Amina.
Inawezekana ni nyumbani kwako, inawezekana ni kazini.
Ndio. Amina.
Leo kwa upako nilio nao, mitego hiyo haina mamlaka tena.
Amina. Amina.
Miguu inayowaka moto kupitia mitego ya wachawi, leo miguu itakuwa mizima.
Ndio. Amina.
Kama ulitegwa mitego ya mauti, hiyo roho ya mauti itakutoka na itawafuata walioitega.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Ngoja nikwambie, maumivu ulio nayo, magonjwa ulio nayo ni mitego ya mwindaji.
Amen. Ndio. Amina. Amina.
Wanataka ikuchukue ili wapate nyama, lakini leo natamka maumivu ya tumbo leo yataondoka, maumivu ya kichwa leo yataondoka.
Ndio. Amina. Leo leo. Amina. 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 Amina.
Walikuwekea jini ili jini ya kuangamize.
Ndio. Amina.
Unasikia jini inatembea mwilini, mara amepanda kichwani, mara yuko kifuani, mara yuko mikononi.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Kumbe ni mtego wa muwindaji. Leo huo mtego ambao ni jini utayeyuka, utayeyuka.
Amina. Leo leo. Leo. Amina.
Na mimi natamka kwa jina la Yesu, moto wa Yesu uanze kutembelea ndani ya mwili wako.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Kama kuna mtego wa jini leo uyeyuke, leo uteketee.
Ndio. Sasa hivi. Leo leo.
Nasema uteketee.
Amina.
Makofi na vigelegele.
Amina.
Mitego ya muwindaji lazima iteguliwe.
Amina.
Umeteseka na hiyo mitego.
Amen.
Umeteseka na magonjwa hayo, kumbe ni mtego wa mwindaji.
Amina. Amina.
Anataka asikie habari ya kwamba fulani amekufa, fulani ameondoka, na mimi namtangazia kwamba hautakufa bali utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Yesu.
Amen. Amina. Ndio. Amina. Tangazo. Amina. Amina. Amina.
Mitego yao ya mwezi wa 5 leo inateguliwa.
Ndio.
Kama walizani hautavuka kwenda mwezi wa 6, aiya, nasema utavuka kwa kishindo.
Amina. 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 Yeah. Amina.
Hakuna cha kukuzuia wala cha kukufungia.
Amina. Amina.
Kama waliweka vizuizi, leo vipigwe na vitoke katika jina la Yesu.
Ndio. Leo leo. Amina. Makofi kanisa.
Sema amina popote ulipo. Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina. Amina.
Kumbe ukimwomba Mungu sana ndio wanakuwekea mitego.
Amen. Amina.
Inawezekana mitego yao walikuwekea kwenye kijiji chako kule ulikozaliwa.
Amen. Amina. Amina.
Inawezekana ni mawifi, inawezekana ni rafiki, au ni mtu uliyepatana naye sana, mtu uliyekuwa karibu naye sana, ameweka mitego, amekupiga alama za X kwamba huyu ndio nyama yetu, isivuke mwezi wa 5 kwenda wa 6.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. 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 Amina.
Lazima utavuka.
Leo leo.
Nasema utavuka.
Amina.
Mamlaka hiyo tunayo, uwezo huo tunao, na nguvu hiyo tunayo.
Amina. Amina. Amina.
Leo mitego iyeyuke na kusambaratika katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amina. Amina.
Sema amina yenye ushindi kabisa.
Amina.
Uniokoe na mtego wa muwindaji na tauni iharibuyo.
Amen. Amina. Amen.
Mambo mangapi yameharibika kwenye maisha yako?
Amina. Ni mengi.
Kumbe kuna tauni iharibuyo ndio inasababisha mahusiano yanaharibika, inasababisha biashara zinaharibika, inasababisha uchumi unaharibika.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Kumbe wamekuwekea tauni iharibuyo.
Ndio.
Leo tunaye ambaye ana uzima wa milele.
Leo leo. Amina.
Alikuwa amekufa lakini sasa yuko hai.
Ndio. Yuko hai.
Kama yuko hai, kila kitu cha kwako kitakuwa hai.
Amina.
Hakuna tena tauni iharibuyo ambayo itakusogelea.
Amina. Amina.
Kama ni mahusiano yaliwekewa tauni iharibuyo ambayo ni majini maaba, lazima yatoke.
Amina. Ndio. Amina. Ndio. Leo leo.
Kama waliweka viapo ya kwamba hautaolewa, kila utakayempata utaachana naye, hiyo ni tauni iharibuyo.
Ndio. Amina. Amina.
Leo itaondoka, viapo vitavunjwa na utakuwa mzima katika jina la Yesu.
Amina. Leo leo. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Hebu sema nakataa tauni iharibuyo ndani ya maisha yangu.
Nakataa tauni iharibuyo katika maisha yangu.
Nakataa tauni iharibuyo katika familia yangu, kwa watoto wangu, kwa mume wangu, katika nyumba yangu.
Nakataa tauni iharibuyo katika familia yangu, kwa watoto wangu, na mume, katika nyumba yangu.
Kila tauni iliyotumwa kuleta uharibifu katika jina la Yesu, iachie na itoke katika jina la Yesu.
Kila tauni iliyotumwa kuharibu katika jina la Yesu, iachie, iaze la majina.
Amen.
Amina. Yes.
Mungu mwenyewe anasema nitazinyang'anya mikononi mwao kwa nguvu.
Amen. Amina.
Yaani kile ambacho wanakitegemea kwamba ndio cha kukuharibia, Yesu anasema nitawanyang'anya mikononi mwao kwa nguvu.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amina. Amina.
Hawajaelewa hilo andiko. Hebu soma Ezekieli 18, 13, 18 kama umeme. Nataka uteremke pale, unasoma kwa vituo. Sema amina. Uko tayari asome asisome? Kama jirani yako aseme, ujue anakuloga tu hapo ulipo. Mwambie mimi silogeki kwa jina la Yesu. Hajakuelewa, mtikise, mwambie jirani, mimi silogeki. Ala, soma msomaji.
Kitabu cha Ezekieli sura yake ya 13 na mstari wa 18 hadi 21, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Usiseme,
Useme. Sio usiseme, yani useme.
useme. Amen. Amina.
Ehe.
Useme, Bwana Mungu asema hivi,
Ndio. Bwana Mungu asema hivi.
ole wao wanawake wale washonao hilizi katika viungo vyote Vya mikono.
Ehe. Katika viunga vya mikono. Manake si wanawake pekee ambao wanashona irizi, bali Mungu alijua kwamba asilimia kubwa ya watafutaji wa roho za watu ni wanawake.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Lakini anasema ole wao wanawake wale washonao irizi juu ya kila kimo, juu ya viunga vya mikono yao.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amina. Amina.
Manake hapo ulipo kuna irizi imeshonwa ili kukuwinda, ili kukutafuta.
Amen. Amina. Amina.
Ehe.
Wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo,
Wanaweka leso juu ya kichwa cha kila kimo,
ili wawinde roho za watu.
Manake kila irizi inayoshonwa manake inawinda roho za watu.
Amen. Amina.
Kama haitawinda roho za watu, basi itawinda uchumi za watu.
Amen. Amina.
Kama haitawinda uchumi za watu, basi itawinda watoto wa watu.
Amen. Amina.
Kama haitawinda watoto wa watu, itawinda ndoa za watu.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amina.
Mara nyingi mairizi tunayoyatoa majumbani mwenu, kuna kitu yanakuwa yamekusudiwa, aidha ya kuwinde wewe ili uangamie, au yakamate uchumi wako, kila utakachofanya kisiendelee.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Aidha yawinde mahusiano, kila wakati unayempata, hata akitangaza ndoa, unaishia kwenye engagement.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Tuendelee msomaji.
Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
Je, sikiliza kwa makini, manake watu wanaowindwa asilimia kubwa ni wale watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Wewe ambaye mimi na wewe ambaye tunamuomba Mungu ndio tunawindwa sana.
Amina. Amen. Amina.
Ndio maana unafika mahali unalalamika, unasema mbona vita imekuwa kali sana, mbona vita imekuwa kubwa sana. Ni kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu na upande wa pili hawataki uwepo.
Amina. Amen. Amina.
Maneno ya Mungu anasema mtaziwinda roho za watu wangu mpaka lini? Na kuziacha hai roho zenu wenyewe.
Amina.
Ndio maana mchawi habari ya kufa hataki, hataki kusikia.
Amina. Amen. Amina. Kabisa baba.
Ukimgusa kwa habari ya kufa unaweza ukamchanganya akili yake mpaka hata kama ni kinyesi atakula, kwa sababu hataki kufa, lakini anaua watu wengine.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Hataki kuwa maskini, lakini anasababisha watu wengine wawe maskini.
Amina. Amina.
Hataki kuharibikiwa, lakini anasababisha watu wengine waharibikiwe.
Amen. Amina.